Ndugu zangu wanahabari, tulikuwa na mzunguko kwa ajili ya kamati ya siasa kupita kuangalia baadhi ya miradi ya utekelezaji wa ilani katika mkoa wetu. Na leo tumepita kuangalia maeneo matatu ambayo utekelezaji wake tumeona na ufanisi wake tumeuona. Kamati ya siasa kupitia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa Mzee Hassan Mohamed Wakasuvi, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya Taifa, umeshauri mambo yafuatayo katika miradi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi inayohusisha shughuli za wakandarasi ikiwepo mradi wa SGR, mradi wa bomba la mafuta na maeneo mengine. Tumeshauri miradi hiyo na makampuni yote yaliyopo pale yaweze kuangalia umuhimu wa kuhakikisha wanatoa ajira kwa wakazi wa mkoa wa Tabora ili waweze kunufaika na mradi huo, lakini pia ili iweze kuwa rahisi ya watu kuweza kuthamini na kuona njia iliyo rafiki katika utendaji wa kazi hizo. Lakini pia kumekuwa kuna tatizo katika baadhi ya miradi, unakuta watu wanaosupply vyakula wamekuwa ni watu wanaotoka maeneo mengine, wakati kazi hizo zinaweza zikafanywa na watu wa Tabora. Kwa kamati imeshauri makampuni hayo waweze kutoa kazi za ajira kwa wakazi wanaoishi Tabora, na pale ambapo taaluma ya kazi hizo hazipatikani katika mkoa wa Tabora, basi waweze kutafuta maeneo mengine. Lakini tumeona mradi wa SGR umefikia 8% na tayari wameshasema kwamba mradi huo utaweza kukamilika 2026, hali ambayo kwa kazi inayoendelea kazi iko vizuri. Lakini pia tumeweza kupita kuona mradi wa awamu ya pili wa mradi wa maji ya Ziwa Victoria katika mkoa wetu wa Tabora unahusisha wilaya tatu, wilaya ya Sikonge, wilaya ya Urambo na wilaya ya Kaliua. Shughuli za maandalizi ya mradi huo tayari zimekamilika, na katika mradi huo unagharimu jumla ya shilingi bilioni 143 na utakuwa na matenki makubwa matano kwa ajili ya kuhudumia miradi hiyo, na tayari kamati ya siasa imeshauri katika njia ambayo inapita kuna baadhi ya vijiji katika mradi wa kwanza haukuwepo. Kwa hiyo kwa picha hiyo tayari mradi wa maji ya Ziwa Victoria katika vijiji ambao vimeachwa, kamati ya siasa imeshauri waangalie uwezekano wa kuhakikisha vijiji hivyo vinaingia katika mradi huo na viweze kupata maji ya Ziwa Victoria katika laini yote ambayo itapita katika wilaya ya Kaliua, wilaya ya Sikonge na wilaya ya Urambo. Lakini pia kamati ya siasa imeona mafanikio makubwa yaliyopatikana katika shule zetu za sekondari katika matokeo ya form 6. Shule nyingi katika mkoa wetu zimeweza kufanya vizuri. Kamati ya siasa imeenda kwa niaba ya shule zingine zote, imekwenda katika shule ya Tabora wavulana kwenda kuwapongeza kwa sababu ni eneo ambalo wamefanya vizuri zaidi. Wanafunzi wote 109 wameweza kufaulu na kuweza kupata division 1. Hili ni jambo kubwa na zuri. Pale kamati ya siasa imetoa wito na kuwapongeza walimu, lakini imewaomba walimu waendelee kuongeza jitihada ya kuwafundisha, lakini pia imewashauri wanafunzi, lakini pia imewataka wazazi waendelee kuwa na malezi yaliyo bora kuhakikisha watoto wetu wanakuwa katika misingi iliyo mizuri, kwa sababu kwa sasa kumeibuka jambo ambalo linahusu linatengeneza malezi na maadili kuwa mabaya katika jamii yetu. Kwa hiyo kamati ya siasa imeshauri hilo, lakini pia tunatumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais katika sekta ya elimu. Baada ya kutoa vishikwambi kwa walimu, walimu wameweza kuwa wana uwezo wa kudownload material kwa urahisi, hali ambayo imepandisha kiwango kikubwa cha elimu katika mkoa wetu. Lakini pia kamati ya siasa imewapongeza wataalamu wake wote kupitia mkuu wetu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Salha Buriani kwa kazi nzuri anayoifanya ya kusimamia utekelezaji wa ilani katika mkoa wetu ambao unaundwa na wilaya 7, halmashauri 8. Katika mkoa wetu tunaendelea kufanya vizuri katika miradi ya maendeleo. Hii ndiyo kazi ambayo imefanywa na kamati ya siasa kwa siku ya leo. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza Watanzania wote waendelee kumwamini na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika shughuli na juhudi zote ambazo anazozifanya, na miradi hii mikubwa yote inayofanyika inakwenda kuinua na kuongeza uchumi katika mkoa wetu.